Tatizo hili linatokana na kwanza kuna drum, alafu kuna kule kwenye chemba ya wino, jinsi flow ya wino inavyokuja na jinsi inavyofutwa kwenye drum. Natoa cartridge hii. Naposema drum ni hii hapa ambayo yenye rangi hii ni drum, lakini ndani kuko na kitu anaita charger ambayo ni lola fulani ambayo inazunguka pamoja nayo. Kazi yake ni kufuta, yani uchafu usio unaenda kwenye karatasi. Hiyo inachangia sana. Kwa hiyo tutafungua na pamoja na chemba ya wino. Drum ni hii hapa. Naifungua hapa, natoa hii pini hapa juu. Sawa. Naona inashindwa kufuta hii hapa. Inatakiwa iwe inapozunguka kazi yake ni kufuta huu wino. Sasa inashindwa kufuta vizuri. Sawa hii. Kwa hiyo hii inatakiwa niisafishe. Hii hapa umeona inapoambatana na hii hivi. Kwa hiyo inakuwa inatakiwa ifute, isiruhusu wino upite. Wino hautaki kupita kwenda kwenye karatasi, ukiruhusu tu. Kwa hiyo maana yake kuna namna fulani ambayo imenini na kunguta kidogo wino hapa. Tumia tishu kwa ajili ya kufuta hii.
Naenda dampo. Nimemwona kama anaenda dampo. Nyote mmeenda.
Natoa hii. Sawa, naitoa hii. Sawa. Napoitoa hii, upande huu unakuwa na vidude hivi huku. Upande huu kuna springi fulani, kuna springi fulani hapa nakaa hii. Unachokifanya unaifuta hii, unaifuta hii. Narudisha hii hapa, narudisha hii hapa.
Hii hapo nairudisha hivi, sawa, angalia, na inaingia hivi. Alafu huku kuna hii unairudisha hapa. Sasa kwa ku nini unagonga hii ili wino uteremke juu, uteremke chini, kwa sababu ukiwa umepanda kwa wingi juu inaleta shida. Kwa hiyo unaushusha chini ili utoke kwenye balance. Ukisha gonga vizuri wino wako umekaa vizuri ndani, unarudisha sasa hii magnet, sawa. Unairudisha magnet na unairudisha hapa, sawa. Huku juu hakikisha kwamba nini, yani kwamba hiyo kuna pacha fulani iwe imetazama juu, sawa, natakiwa itazame juu. Sijui kama utaiona vizuri. Ehe, hii kuna pacha hiyo itazame juu, ikae hivyo juu. Alafu naleta hii, sawa, unaileta hii, unaifunika hapa, unaiingiza hapa. Sasa ukishaingiza hapa unafunga screw sasa. Nafunga screw hapo. Kishamaliza hapo naileta hii hapa, naileta hii, sawa. Unaona jinsi ya kuifunga. Aha, angalia huku inaenda hivi kwenye spring, inaenda hivi, sawa, inaenda hivi. Sasa ikishaenda hivi, hakikisha kwamba hakikisha kwanza hii hapa hizi lock unakuja unatumbukiza, kuna tundu hapa, hii hapa, hii ndio unatumbukiza hapa, naona unatumbukiza eh. Na upande wa pili naitumbukiza eh. Tayari hapo nafuta kidogo, nazungusha kidogo, sawa. Sasa hapo nairudisha kwenye mashine sasa, maanake kwamba tayari nishaifunga, nairudisha kwenye mashine. Mtazamaji wangu, mashine hii ni namba yake hiyo hapo, HP LaserJet Pro 400 hiyo, sawa. Sasa tayari naweka sasa cartridge ndani, naweka cartridge yangu hii ndani, naiweka sawa, naiweka. Hakikisha muungurumo unakuwa normal, muungurumo unakuwa normal kama hivi. Karatasi yangu ya kwanza ambayo iliyochafuka ni hii. Sasa nakuonyesha sasa baada ya kurekebisha hapo nini kinatokea baada ya kurekebisha hapo. Sasa naweka karatasi nyingine baada ya kusafisha, tuone. Naona iko safi, sawa. Naona iko safi. Kwa hiyo unaweza kutatua tatizo hilo kwa staili kama nilivyokuonyesha. Basi naomba subscribe channel yangu YouTube, like, bofya alama ya kengele na share kwa watu wengi zaidi. Naitwa Lion Mangole. Asante.